Hi everyone, welcome back to my channel. It's Tanzanian Vlogger. Karibuni tena katika video every Sunday, na leo nitaonyesha jinsi mimi ninavyopika keki ambayo ni simple na is very soft. Niliona video yangu ya kutengeneza mafuta ya nazi na you guys really liked it, so I thought ngoja nitakuwa naonyesha once in a while how to do other things. So yeah, let's go. First thing first, lazima u preheat oven ile already on before you do anything else. So mimi nimeweka just a fan there, na hii ni ngapi Celsius? 160, I think, if I'm not mistaken. There we go. So yeah. So leo keki tutakayotengeneza, muhimu wake ingredients ni self raising flour. Kama hujaweza kupata self raising flour, unaweza kuchukua plain flour and then katika kikombe kimoja ukafanya plain flour kikombe kimoja na vijiko viwili vya chai vya baking powder, na utapata self raising flour. Then also nitatumia caster sugar. Unaweza kutumia sukari ya kawaida, lakini hiyo itachukua muda mrefu sana mpaka iwe cream together. So if you can get caster sugar, the better. Pia itahitajika of course mayai na margarine au butter of your choice, kama ni Blue Band or whatever. Na pia optionally I'm gonna use cocoa powder. For equipment, you're going to need of course machine yako ya nini ya ku, what is this?
Grinding.
I don't know what it is. I don't know. How do you call it? Just a kitchen something, whatever you use. And then of course the baking tin of your choice. Na kitu ambacho uta mix with na mizani. And then I also have these things ambapo nita measure kila ingredient. Muhimu kwenye, I have like an audience. Muhimu kwenye keki unapima hizi all the ingredients here na oh yeah. All the ingredients here kipimo kimoja. Kwa hiyo mimi nitatumia kipimo cha gramu 350. Tuanze na unga. And then, kama nilivyosema, unga unaweza kuchukua just 1 cup of that, yani plain flour kama una self raising flour. So chukua unga, make it 350. Yep, that's it. Also gram 350. Yeah, that's perfect. And then there we go. Naomba tu isianguke. You see what I'm saying? Do you see what I'm saying? Yes, una measure mayai. Sukari. Now sukari unaweza ukafanya hiyo hiyo 350, lakini sisi in this house we don't particularly like sugar. Okay. So tutaweka labda gram 300 or something. So let's just see. I'm not gonna do 350, even though you're supposed to do 350. Like, that depends on your sweet tooth. That's already a lot. Now you'll hear all of the ingredients measured, ready to be mixed together. Okay, you can cut it for now.
Well,
So the first thing ni ku cream, hold on, ku cream the butter na sukari until they're nice and fluffy. I'm gonna use this extension. Kama una ile blender ya kawaida ya mkononi, you use This extension for it. So I'm just gonna put it in the butter. Too hot. Oh, okay. And then put the sugar. Put it back. I don't know how to use it. There we go. And then just weka speed very normal. I put speed normal. Changanya mchanganyiko huu kwa muda kama dakika 6 mpaka 10, kutegemea na mashine yako, na ipige, yani changanye hivyo kwa muda mrefu mpaka iwe nice and fluffy. So now I think it's ready. It's nice and creamy. It's ready. Sasa tutakuwa tunaweka speed ndogo, and then tutakuwa tunaweka yai moja moja, yani kidogo kidogo, moja baada ya jingine. Hopefully see how that works. So yeah. So let's take this out. Hold on, let me just take this first. Take that both out. And then just take some. So baada ya hapa tutaweka unga. See, nice and soft this is. Yeah, tutaweka unga, tutakuwa kama tuna fold it in kuliko kuchanganya, like kama unachanganya na kama yani kama unasonga ugali or something. Don't do that. Kwa hiyo unaweka unga kidogo kidogo, and then and then you just keep folding the flour in the cake mixture. Vanilla essence, at least two. This one, just vanilla essence And smell.
For testing.
2 teaspoon, vijiko viwili vya chai. And then just mix it in. Step hii unaweza kufanya very, it's optional if you want to do it or you don't want to do it. Either sasa uweke nani keki yako straight to the baking tin, au you can take just about maybe 2 scoops, 2, 3, a couple of scoops actually ya mixture yako ya keki. Okay, I'm making a mess everywhere. 1, 2, 3. So I'm just gonna put just a little, okay, not too much. I think just 1 teaspoon is enough. And then mix it. Okay, it's perfect. Weka butter au margarine au chochote ulichokuwa unatumia, and then weka around the baking tin, and then unaweza kutumia gazeti au aluminium foil, sina uhakika, lakini mimi natumia karatasi za jikoni.
Wakati wa kuiweka keki yenyewe kwenye baking tin. So utaweka kama nusu, about half of it. Oh no. All right. That is really sweet. Alafu unaisambaza throughout the whole tin. Kama mimi nimechoka. Huwa napiga Salome huko nje sije kawa copyrighted. I'm just saying. Maana kuna wasanii humu hawachezi. And then this cocoa mixture, I'm just gonna put it in a little. I know they look weird. Hey, eti cameraman. Juu yao.
Ndio maana keki zinakuwa za rangi tatu tofauti au mbili. Kwa utakuta kati kuna chocolate alafu juu na chini rangi ya kawaida.
Hey, umeona? Exactly. Now you know.
Yeah.
Okay. Just take out as much as I can. And this is also optional. Zabibu, sultanas, I was like, raisins. I personally don't like them, but people in my family like them. So yeah, I'm just gonna put a couple of them around, and that's enough. Just a handful, and then just put the rest on top. That's done. And then tutachukua keki yetu tunaipeleka kwenye oven. Excuse me. Okay, just yeah. Try it. I'm scared. Itakaa kwa takriban muda wa dakika ngapi? 40. Temperature kama nilivyosema 160. Let's have a look. Oh, look at that. Na ukitaka kucheki kama keki yako imeiva, unatumbukiza kama ni toothpick au kijiti au kisu, and then you put it inside in the middle preferably. Oh my god, it's nice and soft. Ow. And then unaangalia if it's nice and dry. If it's completely dry, then itakuwa tayari. This is not dry yet, clearly. Kwa hiyo tutairudisha. Yeah, it's definitely not dry yet. Kwa hiyo tutairudisha iendelee, and then we'll get it out once it's done. Okay, so nilitoa keki kutokana na shughuli shughuli zilizokuwa zinaendelea jikoni, ilibidi niitoe without the camera, and then yani bila kushoot the film kwa sababu there was a lot going on. Nilikuwa napika pilau and so forth. Kama unataka nipike pilau, eka kwenye comments nikuonyeshe vile navyopika pilau. Anyway, so I took the nani keki nimeitoa afu nimeweka upside down. Hivi ndio inavyoonekana kwa juu, if I can get it out. There we go. It's still hot. Kwa this is how it looks. Very nice and soft. And then utaiacha kwa muda kama masaa mawili ili ipoe completely, and then utaweza kuikata. Ngoja tuikate tuione ikoje. So let's just Kupamba sio specialty yangu. Kupamba, I just don't know how to do it. So I'm just gonna cut the cake. Happy birthday. No, I'm sorry. I'm sorry. I'm sorry. Okay.
Na kesho naenda nayo chuo.
Na mimi naenda na kazini. Sasa unaenda nayo hivi this exact piece, huh?
Oh yes.
So there we go. That's how it looks inside with that thing, and it's nice and soft. Ngoja tumpe cameraman aonje. Basi nionje mimi kwanza. Bado ya moto lakini. Go on. Just yeah, go on.
It's nice. Huh?
Cameraman kaipenda. And then I'm just gonna take this one. Is it soft?
Yeah.
I'm just gonna take this one. Yeah, you can see it's nice and soft. It's like Wow. Very soft. So hivyo ndo jinsi mimi ninavyotengeneza keki, na hope mmepata tips jinsi ya kutengeneza keki nice and soft. Kama una maswali yoyote niulize kwenye comments au nicheki kwenye social media zangu on Facebook, Twitter, Instagram and Snapchat. What? 3 minutes. My memory card is running out. And Snapchat. Kama kuna kitu kingine unaona, yani unataka mimi nifanye, kama hiyo nilivyosema kuhusu pilau or something else, kama unataka tips vipi, jinsi gani unaweza kufanya, let me know and I'll see if I can do it. Okay, and tena next week.